Mambo vipi mwanafamilia wa Mshindo TV, ikiwa ni siku nyingine na wakati mwingine tena tumekutana ndani ya Mshindo TV kwa ajili ya kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani zinazoendelea kuchukua nafasi ikiwa ni kitaifa pamoja na kimataifa. Lakini pia nikushukuru sana wewe ambaye tayari umesha subscribe channel yetu ya YouTube kwa ajili ya kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani kwa kila siku na kila wakati. Siku ya leo, siku ya Ijumaa ya tarehe mosi Novemba mwaka 2024, katika mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kutakuwa na mchezo mmoja pekee, ambapo siku ya leo Mashujaa FC wataweza kualika Simba Sports Club katika uwanja wa Lake Tanganyika mnamo majira saa 10 za jioni kuweza kuzisaka alama tatu mazima, ambapo tayari kwa wakati huu klabu ya Simba wameshafika mkoani Dodoma kwa ajili ya kuweza kuumana na Mashujaa FC kuweza kuzipambania alama tatu mazima. Ukiachana na mchezo huu ambao utakuwa ni mchezo pekee kwa siku ya leo, siku ya kesho Jumamosi Novemba 2 ya mwaka huu 2024 kutakuwa na michezo miwili heavyweight ambayo itapigwa kwenye viwanja tofauti na majira tofauti. Mchezo mapema kwa siku ya kesho ni mchezo wa Dar es Salaam Derby. Mchezo huu ni kati ya Yanga pamoja na Azam FC ambao umevuta hisia za mashabiki kila kona Tanzania. Mchezo huu kati ya Yanga pamoja na Azam utapigwa mnamo kesho majira saa 12 kamili za jioni katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Na kwa mujibu wa takwimu za msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kuelekea kwenye mchezo huu wa Dar es Salaam Derby, Yanga pamoja na Azam FC, ni kwamba msimamo unaonyesha ni kwamba Yanga Sports Club kwa wakati huu ndio ambao wapo kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu na wakiwa kwenye nafasi ya kwanza, wakiwa tayari wameshacheza michezo 8 na huku wakiwa na alama 24. Lakini kwa upande wa Azam FC, matajiri wa jiji la Dar es Salaam, wanaelekea kwenye mchezo wa Dar es Salaam Derby dhidi ya Yanga wakiwa katika nafasi ya 4 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na huko tayari wakiwa wameshacheza michezo 9 na kibindoni wakiwa na alama zao 18. Katika mchezo huu ambao unazidi kuvutia hisia za mashabiki kwa pande zote mbili, uongozi wa klabu ya Azam FC lakini pia kwa benchi zima la ufundi limemkabidhi rungu Faisal Salum, mchezaji hatari wa klabu ya Azam FC, kuweza kuimaliza na kuiteketeza klabu ya Yanga ambao ni waajiri wao wa zamani katika mchezo ambao utapigwa siku ya kesho, siku ya Jumamosi Novemba 2 mnamo majira saa 12 kamili za jioni. Na benchi zima la ufundi la klabu ya Azam FC bado lina imani kubwa na Faisal Salum kuweza kuiteketeza klabu ya Yanga kwa siku ya kesho. Licha kuwa kwa Faisal Salum kwa msimu huu kumekuwa na utofauti mkubwa ukilinganisha na msimu uliopita. Na takwimu za klabu ya Yanga kwa kweli zinatisha. Ukiangalia tangia walipokuwa wameuanza msimu huu kwa klabu ya Yanga, hawajawahi kupoteza mchezo wote na hawajawahi kudraw mchezo wote, wala nyavu zao hazijatikiswa hata mara moja, na huku mechi zao zote ambazo wameshuka dimbani wakifanikiwa kuweza kuibuka na ushindi. Na hizi ni taarifa za kimichezo kutoka hapa Mshindo TV. Mimi naitwa Nyera Mtanzania. Endelea kusalia na Mshindo TV kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani kwa kila siku na kila wakati.